Wadau wanaohusisha wasomi wa Kiswahili, walimu, vyombo vya habari, wachapishaji na wanafunzi kutoka zaidi ya vyuo vikuu 35 nchini walikongamana eneo la Magharibi na hasa katika Chuo Kikuu cha Kibabii, kaunti ya Bungoma, ili kujadili kuhusu jinsi ya kukikuza Kiswahili hapa nchini.
Blessings
Dr. Sheila Odera Simwa, ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Laikipia, anakiri kuwa madhumuni ya kongamano hilo, sawa na makongamano mengine nchini, ni kuwalea wanafunzi walio katika chama cha wanafunzi wa Kiswahili Afrika Mashariki CHAKAWAMA ili kuwafanya wataalam wa lugha adhimu ya Kiswahili. Amesema kongamano hilo limeandaliwa ili kuzungumzia fasihi kwa ustawi wa vijana.
Mimi ni mlezi wa CHAWAKAMA Kenya. CHAWAKAMA ni chama cha wanafunzi wa Kiswahili Afrika Mashariki na hili ni tawi la Kenya. Hawa wanafunzi jukumu lao kuu ni kukikuza Kiswahili na kauli mbiu yao ni Kiswahili kwa maendeleo endelevu. Hivi leo wameandaa kongamano ambayo inazungumzia kuhusu fasihi kwa ustawi wa vijana.
Wakieleza baadhi ya umuhimu wa kongamano hilo, wamesema kuwa ni kongamano la kubadilishana maarifa kati ya wanafunzi wa vyuo vikuu tofauti, kwani watu tofauti wana ujuzi tofauti. Aidha, wamesema kuwa kukuza fasihi ni njia mojawapo ya wanafunzi hao kupanua maarifa kuhusu masuala mbalimbali katika jamii na mengine ambayo yanaweza kusaidia katika kukuza taifa.
Kituo hiki kimsingi ni kitovu cha utafiti katika masuala ya lugha na utamaduni. Na tunapozungumzia lugha, tunazungumzia lugha zote, lugha ya Kiswahili, lugha zetu za kiasili, pamoja na lugha za kigeni kama vile Kiingereza, Kijerumani na Kichina. Tuna mipango ya kuanzisha ushirika na wale wenzetu kutoka nje. Shughuli hii ya leo ni muhimu hapa kwetu kwa sababu nilivyotaja awali, hapa kwetu ni mahali ambapo tumepatia kipaumbele masuala ya lugha.
Kulingana na kaimu mkurugenzi wa kituo cha taaluma za lugha na utamaduni katika Chuo Kikuu cha Kibabii, Dr. Eric Walela Wamalwa, chuo hicho kinajihusisha katika utafiti wa lugha, hivyo basi akisema kuwa kongamano hilo ni muhimu zaidi kwao na kwa tanzia ya lugha kwa ujumla.
Mara nyingi wanapokuwa kila tuseme wanafunzi katika vyuo vyao mbalimbali, unaweza ukawa unafikiri kwamba nyie ndio mnajua kila kitu, sio kwamba nyie kila kitu kiko sawa. Kumbe kuna baadhi ya vyuo ambavyo pia vina mambo mazuri ya kuweza kuwafunza. Wanapokuwa pamoja, tunawaandaa kuwa wataalamu wa baadaye. Kuhusu fasihi, kweli ni kwamba fasihi inaweza ikawajenga vijana kwa namna mbalimbali katika ngazi ya mtu binafsi, kwa sababu katika kusoma kazi mbali za fasihi unapanua maarifa yako, unaelewa mengi kuhusu jamii. Wakati huo huo, fasihi hiyo inamulika masuala ambayo ni muhimu katika ujenzi wa taifa. Tutoe mfano wa suala la mazingira.
Taifa la Kenya halijakuwa na sera ya lugha ya Kiswahili licha ya kutambuliwa katika katiba ya mwaka wa 2010, na ni kupitia makongamano kama haya ndiposa itaweza kutoa mchango wake katika maenezi ya
Kukua na kusambaa kote.
Immaculate Karimi, makala ya Undugu Jamii.